Mjadala wa vyakula kisaki au GMO unapoendelea kuibua maswali chungu nzima kutoka kwa washikadau mbalimbali, hasa baada ya usemi wa waziri wa viwanda Moses Kuria kuhusu uagizaji wa mahindi ya GMO.
We have so many things that can kill us in this country. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list.
Sasa baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki wakiongozwa na askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria wamejitokeza kimasomaso kutofautiana na usemi huo.
For this reason, we feel, irrespective of the matter in case in consideration, would request honestly that the Kenyans deserve respect and not spite. And in this matter, they do deserve an apology.
Askofu Muheria akitoa wito kwa serikali kuwahusisha washikadau mbalimbali kabla ya kufanya uamuzi kwa upesi. Muheria akiongeza kuwa ingawaje vyakula kisaki au GMO vinaweza kuwa suluhu kwa muda kutokana na makali ya ukame.
It's a serious matter that deserves discussion, deep, sober engagement. It's not on one hand a decision for us to, on one hand, just embrace them whole heart completely without any reservation, nor a situation where we want to reject the use or even to address the need that could be for a specific time. It's a matter of discussion.
Serikali ikishauriwa jinsi ya kudhibiti makali ya njaa kwa kuhifadhi maji ya kilimo, kuwasaidia wakulima kwenye kilimo chao na jinsi ya kuhifadhi vyakula ikiwemo mahindi.
We have to look at the sustained support to agriculture. We have to look at how we keep harvest storage and grain storage. And in this context, we'll be able to be food sufficient and plan for adversity.
Kando na hayo, katika swala la usambazaji wa chakula cha msaada, Askofu Mkuu Muheria ameirai serikali kuwahusisha washikadau tofauti ili kuhakikisha wanaolengwa wanafikiwa na chakula hicho cha msaada.
So we are asking, let's join together, churches, FBOs and others, so that really this food that we are giving those who are faced with famine reaches them.
Haya yanajia wakati ambao serikali imekuwa ikisambaza vyakula katika maeneo yaliyoathirika vikali na makali ya njaa. Zablon Macharia, Undugu TV.